Mwanadamu aliyechanganyikiwa, aliyevurugika kichwa, aliyejikatia tamaa hata ya kuishi, anayetamani kufa kufa, anayetamani kujiua, hawezi akakuhurumia kamwe, hawezi. Ikiwa yeye mwenyewe anatamani kujiua, hafurahii maisha, hawezi akakuhurumia wewe, hata akiwa ni mme wako, hata akiwa ni mama yako, hata akiwa ni ndugu yako, hawezi akakuhurumia kweli kweli, ikiwa yeye mwenyewe anatamani kujiua. Hata awe ni mchungaji wako, awe ni nabii wako, hawezi akakuhurumia wakati ameshindwa kuihurumia yeye nafsi yake, ameshindwa kuihurumia roho yake, hawezi akakuhurumia wewe. Ikiwa yeye mwenyewe amechanganyikiwa, amekata tamaa ya maisha, hawezi akakuhurumia. Mtu aliyekata tamaa ya kuishi hawezi akakuhurumia. Mtu yoyote anayefanya dhambi, ujue ni amejikatia tamaa mpaka pa mwisho, na anakuwa anatamani kujiua, anakuwa na huzuni sana, anakuwa na upweke mwingi sana. Hivyo kukuzuru wewe mwingine sishangae, hata awe ni kiongozi wa nchi. Ndio maana wanakuwa wanafanya makorokoro mengi sana. Ndio maana wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu mpaka unafikiria kwamba hivi huyu naye ana moyo wa nyama, hivi naye huyu ni mwanadamu au la? Ujue yeye amejikatia tamaa mpaka pa mwisho, na wazo lake la mwisho ni kutamani kujiua. Na mtu anayetamani kujiua hawezi akamhurumia mtu mwingine aliye nje ya kiungo chake, na yeye mwenyewe anakuwa anatafuta asife, anakuwa anatafuta ahueni ya maisha yake, anakuwa anatafuta afadhali ya maisha yake kwamba labda nikimzuru huyu ndo napata nafuu ya maisha. Hata awe ni mpenzi wako akwambie nakupenda, sijui usiku silali kwa ajili yako, nataka nikwambie, mtu mpaka anakuja kuzini na wewe, ujue amekuchukia kwanza, amejichukia yeye, amejichukia sana, amejikatia tamaa sana, hatamani kuishi kabisa. Hivi anavyokuja kwako, anakuwa anatamani akuambukize na wewe zile hali za huzuni alizonazo. Anakuwa anatamani na wewe, yani akufanye ujisikie kama yeye anavyojisikia. Sasa ukiangalia yeye anajisikiaje? Yeye mwenyewe anajisikia kufa kufa. Yeye mwenyewe anatamani kujinyonga kujinyonga. Yeye mwenyewe ana huzuni mpaka basi hata usoni mwake akikuonyesha.